Mambo vipi wapendwa wetu na wadau wetu wa Nitetee Foundation na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia. Leo hii niko Shaks Leonidas ambao mnanifahamu. Nipo katika kazi hii hii ya jamii nikimwakilisha mkurugenzi wangu Dr. Flora Lauwo ambaye hajaweza kuwepo leo kwa kuwa yupo kwenye majukumu yake ya kila siku ya kusaidia jamii. Leo hii katika Nitetee tuna jambo au tuna surprise moja ambayo ni moja ya mashuhuda ambayo tumekuwa tunazipata katika wale ambao wanakuwa wanatumia bidhaa zetu za Nifo. Nini kilijiri, nini kimetokea? Naomba tuende break, tukirudi nitawaletea mgeni wangu ambao nilionaye siku ya leo. Naam, basi kama nilivyoahidi tumerudi na niko na mgeni wangu, atapata kujitambulisha, mtapata kumfahamu na atatuelezea. Ila kiufupi ni dada ambaye alipata tatizo la stroke na akaweza kupata shida ya kutoweza kutembea kwa muda na amehangaika kweli, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata matibabu mpaka alipokuja kukutana na bidhaa zetu za Nifo. Sitaki niongee sana, ninaomba ni aweze kujitambulisha na atupe historia yake fupi, ni kwa jinsi gani ambavyo alianza kuumwa na mpaka akaweza sasa hivi kuweza kutembea walau kwa kutumia magongo. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Jennifer nani?
Jennifer Sebastiani.
Jennifer, unatokea wapi?
Natokea Bwiru.
Bwiru. Bwiru ndo nyumbani kabisa ulipozaliwa?
Nilizaliwa Mbeya.
Mbeya.
Nilizaliwa Mbeya ila baadaye tukaja tukahamia Mwanza. Kwa tunaishi Nyamanoro. Baadaye ndo tukaja tukahamia Bwiru.
Okay. Okay, hebu tuelezee, Watanzania wanapenda kujua ni nini kilitokea mpaka ukapata shida ya miguu na mpaka leo hii unaweza kutembea. Historia kidogo kuanzia ni nini kilichokutokea?
Ni miguu tu ilianza ghafla. Nikawa nasikia ina ganzi. Niliposikia miguu ina ganzi, nikawa nachukulia kitu cha kawaida, kusema labda kukaa sana. Nikawa najaribu kutembea tembea, nafanya mazoezi, lakini bado tatizo likawa liko vile vile. Nimejaribu kutumia dawa mbalimbali za kienyeji lakini hazikusaidia kitu. Kwa hazisaidii kitu, ikabidi niende hospitali. Kwenda hospitali wakawa wananiambia ni UTI. Nimetumia dawa za UTI lakini tatizo likawa vile vile. Ilipofika mwaka 2019, tatizo ndio likazidi kuwa kubwa. Nikawa nimesimama kama vile kaja mtu kanishtua kwenye miguu. Nikaanza kutumia dawa zingine za kienyeji. Wakiniletea hizi natumia, kila mtu anaweza kuniletea natumia. Sikubagua dawa. Nikawa natumia dawa zote, lakini sikuona afadhali. Ndio watu wakanishauri kwa nini usiende hospitali kubwa. Nikaanza matibabu hospitali ya Kamanga iliyopo Nyegezi. Nimeanza matibabu hospitali ya Kamanga pale. Wakapima vipimo vyote vidogo vidogo, pressure nini, lakini tatizo halikuonekana.
Haukuwa navyo.
Tatizo lilipoonekana ndio nikaandikiwa kipimo hospitali ya Mbijiwe. Nikaandikiwa vipimo kule, nikaenda. Nilipoenda kupima kule, tatizo likaonekana, nikaambiwa tatizo la mishipa fahamu. Ndipo nilipokuja napo.
Hii ni x-ray sasa ambayo ulipigwa. Na okay, sawa sawa. Weke tu hapa.
Hivi ndio vipimo nilikuwa nimeenda kupima kule Mbijiwe.
Sawa.
Tatizo likaonekana ni mishipa fahamu. Tatizo likaonekana ni mishipa fahamu, ndio kwa wameniandikia dozi ya dawa. Wameniandikia dawa, wakaniandikia pamoja na wakanipangia na chakula. Nilitumia zile dawa ndani ya miezi miwili, lakini hazikuonekana.
Haukupata mara.
Nikaendelea tena dozi zingine nikaongeza. Ndio nikaanza kusikia at least damu imeanza kushuka. Maana mara ya kwanza miguu ilivyokuwa na ganzi, ilikuwa hata ukinifinya hivi nilikuwa sisikii chochote kile. Nikaanza kusikia damu inashuka. Na masikio ndio nikaanza kusikia napiga kelele. Maana yake matatizo limeanzia kwenye masikio ndio likashuka hadi kwenye miguu. Masikio bado yakawa yanaendelea kupiga kelele. Kwa kuna muda huwa anakuwa anasikia, kuna muda anakuwa anasikia masikio yanapiga kelele. Nimetumia zile dawa Bahati mbaya bima yangu ikawa imeishiwa muda. Baada ya bima kuishiwa muda,
Ukawa huna uwezo tena wa kuendelea.
Nika sina uwezo tena kununua dawa zingine. Nikuulizia daktari akaniambia dawa zangu ni gharama sana. Kwa hiyo bima nilikuwa nikatoe bima kubwa ili kusudi niendelee na matibabu. Nikawa sina uwezo wa kukata bima nyingine. Nikaanza sasa kutumia dawa zingine. Kwa mtu akinishauri hizi natumia, akinishauri hizi natumia. Nikawa natumia dawa fulani za Kiarabu. Na dawa ambazo nilikuwa natumia. Sila nilikuwa na mtu kama nishauri nikawa nimetumia hizi.
Hizi.
Za ganzi nimetumia, lakini bado tatizo likawa ni lile lile. Ndio kuna mtu
Bado tatizo likawa. Kwa hiyo ulitumia hizi nani, tatizo likawa lile lile, hamna kilicho bana, ha?
Ndio kuna mtu akanishauri nitumie hizi bidhaa zenu za chai. Nikawa nimetumia bidhaa za chai, at least ndio nikasikia mgongo umeacha kuniuma, maana yake na mgongo nilikuwa unanisumbua sana. Mgongo kwa umeacha kuniuma.
Aha, kwa hiyo hizi ni chupa empty ambazo unazo nyingine labda au umetumia hii moja peke yake?
Nilitumia chupa tatu.
Na chupa tatu. Kwa hiyo hizi zote ukamaliza ndo ukaanza kusikia sasa.
So, nikaanza kusikia mgongo at least umeacha kuniuma.
Okay.
Sasa baadaye nikawa nimekosa uwezo wa kuendelea kwa kutumia hivi dawa, maana yake waliniambia kila wiki nilikuwa natumia kopo moja. Nikaanza kuchukua hizi kopo kubwa, nimechukua kopo kubwa, nikawa nimekosa hela. Kukosa hela nikawa nimekaa tu. Baada ya kukaa sasa, nikaanza tena kusikia miguu tena imeanza kuwa mizito kama dalili za mwanzoni.
Baada ya kukosa hii chai sasa.
Pamoja na hizo dozi za dawa.
Okay. Shida ni kwamba ukawa umekosa pesa za kuweza kuendelea kununua hii dawa. Okay.
Nilikuwa nimekosa pesa kununua dawa. Ndio ikabidi nikae tu. Ndio kuna mtu kanishauri, kwani usiende pale kwa Flora? Anasaidia watu. Kuna kipindi cha Nitetee tunaona watu mbalimbali wanasaidiwa. Unaweza kuanza kuongea naye ili ukapata matibabu, urudi katika hali yako ya kawaida. Nikasema sawa, ndio nikaamua kuja.
Okay, kwa hiyo ulitaka upate zaidi tena dawa na nyingine ambazo zinaweza zikakusaidia.
Yaani mimi shida yangu kubwa iliyokuja hapa ni kama na uwezo wa Tanzania watanisaidia nikatiwe bima ya afya, niendelee na matibabu, au kama nitatumia hizi dawa. Mimi shida yangu ni kupona tu.
Sawa. Basi hizi dawa utapata, na mkurugenzi bahati mbaya hayupo. Kwa hiyo nachofanya, naomba nampigia simu utaongea naye, sawa?
Ndio.
Na nachotakiwa kumwelezea ni kwamba akusaidie upate hizi dawa zaidi na nyingine ambazo zitakufaa kuweza kuendelea kupona, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi naomba nampigia mkurugenzi wa penzi watazamaji wetu, ili aweze kuongea na dada na tuone anaweza akamsaidiaje. Uzuri Madam Flora ni mtu ambaye hawezi acha mtu ateseke.
Hello.
Hello, shikamoo mkurugenzi.
Marhaba, mambo?
Poa, pole na majukumu ya Nitetee.
Asante, mko poa?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri mkurugenzi.
Niambie, nimeambiwa Joshua ameruhusiwa leo.
Ni kweli, lakini pia tumepata dada hapa. Unajua tumekuwa tunapokea ushuhuda kutoka kwa watu ambao wanatumia bidhaa zetu za Nifo. Sasa na leo tumepata dada yetu Jennifer ambaye alitumia bidhaa zetu za chai, Nifo Miracle chai. Alikuwa na tatizo la stroke, alikuwa hawezi kutembea. Baada ya kutumia Nifo Miracle chai, na amekuja kabisa na chupa kabisa kudhihirishia kwamba alizitumia. Sasa hivi anaweza.
Nini na nini?
Alitumia Nifo Miracle chai.
Na nini?
Basi.
Makopo mangapi?
Matatu, kubwa moja na ndogo mbili.
Kwa anasema alivyozitumia akaanza kusikia sasa, hata mtu akimgusa na anasikia, mpaka sasa hivi anaweza kutembea japo kwa magongo. Kitu
Kwa hiyo kabla hajatumia alikuwa hawezi kutembea?
ndio. Basi kwa kweli tumefurahi, nikasema nikupigie na wewe uweze kuongea naye umsikilize.
Ndio, nimefurahi. Ana umri gani?
Na ngoja nikuunganishe naye atajitambulisha kabisa. Karibu Jennifer. Ongea na mkurugenzi.
Shikamoo Da Flora.
Marahaba, mambo Jeni?
Na miaka 28.
Una miaka 28? Hilo tatizo ulipata miaka mingapi?
Tatizo lilianza mwaka 2017. Ila ilipofika 2019 ndio likawa limezidi zaidi. Sasa nikawa najaribu kutumia dawa mbalimbali ila sikupata ufadhali wowote ule. Sasa nikawa nimejaribu kwenda hospitali mbalimbali kujaribu matibabu, lakini sikufanikiwa. Nilivyoenda pale hospitali wakaniambia tatizo langu ni mishipa ya fahamu, manake masikio hayasikii vizuri pamoja na miguu. Nikawa nimetumia zile dozi ya dawa kutumia, ikawa ni hivyo hivyo tu. Baadaye kuna mtu akanishauri jaribu kutumia hii bidhaa ya chai. Manake bidhaa ya chai kipindi naitumia nilikuwa siwezi kuinuka, nilikuwa ni wa kulala tu. Nilivyoitumia ndo nikaanza kuinuka, mgongo ukawa umeacha kuuma. Sasa bahati mbaya bima yangu iliishiwa muda ya afya pamoja, nikawa nimekosa na hela kuendelea na matibabu.
Ulikuwa unatumia bima?
Nilikuwa natumia bima ya afya. Bima ikawa imeishiwa muda, matibabu nikawa nimeacha hapo hapo. Sasa kuna mtu kama ameninunulia hii chai nimetumia, na yenyewe nikawa nimekosa hela kuendelea kutumia bidhaa ya chai. Ndo nikawa nimeacha kutumia, situmii chochote kile. Sasa nikawa kusikia tatizo limeanza kurudi kama mwanzo lilivyokuwa.
Na yaani umeanza kusikia dalili zile za mwanzo zinarudi. Umeanza kusikia kama zile dalili zako za mwanzo zinarudi. Na kwa nini hautumii chai tena kama imekusaidia?
Chai nilipokuwa nikiitumia nilikuwa nasikia afadhali, maumivu ya mgongo yaliacha kabisa. Sasa ndio ikawa nimeacha kutumia chai baada ya kukosa hela.
Kwa nini umeacha Jennifer?
Nilikosa hela ya kununua chai pamoja na hela matibabu.
Unakaa na nani?
Naishi na wazazi wote, baba pamoja na mama.
Unakaa wapi?
Bwiru.
Pole. Kwa hiyo ulikuwa unatamani nikusaidie nini?
Asante.
Maanake natamani uendelee kupona, na kama ulikuwa umeshatumia na ikaanza kukusaidia, sio vyema ukaacha.
Mimi yani wiki
Na kingine, ulitumia chai na nini?
unasema kwamba
Umetumia Nifo Miracle chai na nini kingine cha kwetu?
nilitumia chai tu hizi kopo ndogo mbili na hii moja kubwa.
Da, pole sana na hongera. Na sasa hivi unatembea au bado hautembei?
Asante.
Sasa hivi umeanza kutembea?
Natembea at least kidogo kidogo, bado natembea na fimbo.
Mungu atakusaidia Jennifer.
Asante.
Sasa mimi ambacho naweza nikakusaidia, nipe huyo kaka niongee naye.
Ndio, nakusikiliza mkurugenzi.
Nani Shaksi?
Naam mkurugenzi.
Naomba mumpe makopo matatu ya Nifo Miracle chai makubwa, halafu mpeni mafuta ya mlonge chupa moja kubwa, halafu mpeni na green, ile chai ya green mpeni chupa 4,
Ndio. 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 Ndio mkurugenzi.
halafu mpeni na kopo moja la dagaa za kusaga,
Asante sana mkurugenzi.
halafu atumie. Baada ya siku 14 arudi tena tumuone.
Sawa sawa mkurugenzi, asante sana.
Yaani nimefurahi sana kama ameweza kutembea kwa sababu ya kutumia hizo bidhaa zetu.
Kwa kweli sana.
Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nani Jennifer,
Abe.
basi utachukua hivyo vitu uanze kutumia, watakuelekeza jinsi ya kuvitumia. Kwa hiyo vitumia ambavyo vinatakiwa kutumia. Kama una dawa za hospitali, endelea kutumia dawa za hospitali wakati unatumia na hizo hebo. Lakini tumia hilo kopo moja la kopo moja lile ulikuwa unatumia siku ngapi?
Nilikuwa nachanganya na lita 1 na kunywa siku nzima.
Na lile kopo ulikuwa unalimaliza kwa siku ngapi? Kwa muda wa siku ngapi?
Nilikuwa natumia wiki. Sasa baadaye
Sawa, tumia hivyo hivyo, kama lile kopo kubwa au dogo.
kopo dogo nilikuwa natumia wiki, ndo baadaye wakaja wakaninunulia ile kopo kubwa.
Basi hilo kopo kubwa tumia siku 12 liwe limeisha. Sawa mama?
Haya, sawa.
Na kuombea. Mimi sinaga hela, lakini ninafurahi ninapoona mtu ametumia bidhaa zetu na zimemsaidia. Kiukweli mimi inanipa moyo na naona jinsi gani ambavyo Mungu anapitisha mkono wake kusaidia watu kupitia hizo hebo. Hizo sio dawa, ni chakula. Yaani ni chakula, si niseme chakula tiba, ni chakula ambacho kinakusaidia wewe kuondoka kwenye tatizo ulilonalo kwenda kwenye kidogo kwenye uahueni.
Sawa, nashukuru sana.
Haya basi, naomba uambie wanitumie picha yako nikuone tafadhali.
Sawa.
Haya Jennifer, utawasalimia baba na mama.
Haya, nashukuru sana.
Nitakuja kukutembelea mi nikirudi.
Atakuja kutembelea.
Nitakutembelea kwenu nikirudi.
Sawa, nashukuru.
Haya mame, haya.
Basi asante sana mkurugenzi, Mungu akubariki.
Yeah. Haya, asante Shaka.
Haya, kazi njema.
Haya, asante. Mi leo tu niko hapo.
Okay. Basi mmeweza kumsikia mkurugenzi na ahadi aliyotoa, na ameongeza bidhaa nyingine ambazo ni nje ya hii chai. Atapewa hii chai, lakini ataongezea bidhaa nyingine ambazo zitazidi kuimarisha afya yake, na tunaamini dada Jennifer utaenda kutembea kabisa na utapona tatizo lako kabisa. Umemsikia mkurugenzi na amekuahidi hivi vitu tutakupatia, utaenda utatumia, na baada ya vitakapokuwa vimeisha utarudi tuone maendeleo, na tutaendelea kuwa na wewe zaidi na zaidi mpaka tutahakikisha unapona na unarudi katika hali yako ya mwanzo.
Sawa, nashukuru sana.
Ndio. Basi unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama?
Watanzania wenzangu, nashukuru sana kwa kupewa bidhaa hizi nazoenda kuzitumia, na imani nitakuwa sawa tu.
Utapona kabisa.
Na imani nitapona na ushuhuda nitakuja kutoa nikiwa nimepona kabisa mzima.
Amina sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa dada Jennifer ambaye kwa kweli tumefurahi sisi kama taasisi, tumefurahi na mkurugenzi mmemsikia amefurahi sana. Sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha Watanzania wananufaika na kile ambacho tunachokifanya. Basi tuende break, tukirudi tuna Naam, basi tunaelekea katika mwisho wa kipindi chetu, lakini kabla hatujafunga naomba nimlete kwenu dada ambaye amemleta Jennifer. Atajitambulisha na atatuambia yeye ni nani kwa Jennifer na amemjuaje tangu ameanza kuumwa na anaongeleaje kuhusu hii hali ya Jennifer ambayo inaendelea kwa sasa na ambavyo ameweza kupata msaada huu kutoka Nitetee Foundation. Karibu, unaitwa nani?
Okay, naitwa Susan Alan Machenje. Huyu dada nimemfahamu nilivyokujaga mara ya kwanza nikikuja chuoni pale.
Chuo gani?
Chuo cha mipango.
Okay.
Kwa kweli huyu dada yani alikuwa mdogo wake alikuwa ni rafiki yangu. Afu na mimi nilikopo na suka suka. Kwa hivyo nilikuwa nasuka akawa ananiambia naomba ukamsukie dadangu nyumbani anaumwa. Kwa hiyo nikawa naenda namsuka, alikuwa amekaa chini hawezi kutembea. Hata ukimwambia kaa hivi nikusuke hawezi. Kwa hiyo unamsuka mistari miwili, anakuambia anapumzika kidogo. Akishapumzika, unakuja tena anakuambia nisuke tena miwili, unamsuka anapumzika. Kwa hiyo ilikuwa inachukua kama almost masaa 3 hivi unamsuka. Kwa hiyo ilikuwa ukimsuka ukimaliza, ndio hivyo unaondoka amekaa chini. Baada ya muda mama yake akanielezea, amezunguka, amefanyiwa CT scan nyingi, amepoteza 900,000, 700,000. Baadaye mama yake ndo akasema sasa hivi nimeishiwa, sina hela. Na mama yake ni kama mama yangu mimi, ananisaidia mambo mengi. Kwa hiyo akaniambia hivyo sina hela, kwa hiyo sasa hivi nimekaa hivi sina hela, ndo nakusanya hela nimpeleke kwa Daktari Yusuf Kamia Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikamwambia ndo Beti huyu dada. Akawa kila siku ananiita, ananiambia Suzi, nimeongea na Dr. Flora akanionyesha kwa sababu kuna tukio la fulani hivi lilitokea maeneo na I think Pasiansi la mtoto yule alipataga matatizo. Sasa mimi nikawa ile tukio lilikujaga kwenye Mtandao wangu mimi. Sasa lilivyokuja ile tukio ndo Dabeti akawa ananionyesha, Suzi, huyu dada anasaidiaga watu, nataka na mimi anisaidie. Nikaangalia, nikaambia basi sawa, siku ukiwa tayari mimi nitakupeleka. Akaniambia sawa. Kwa hiyo yani ile siku ya Ijumaa ndo akaniambia naomba Jumatatu nipeleke, nimeongea naye, unipeleke aende akanisaidie. Ndo akanionyesha na hizi bidhaa alikuwa anatumiaga, akaniambia hizi ni bidhaa zinatokea kwake. Na yeye pia ni mfuatiliaji mzuri wa Instagram, kipindi cha Nitetee, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo akawa anapitia anaangalia, ndo leo akanipigia simu akaniambia mdogo wangu, naomba ushuke uje unipeleke. Ndo nikaja nikampeleka. Ila ni mdada ambaye alikuwa hawezi kutembea. Mpaka tunaenda kwa Mwamposa tunatembea naye kutoka kule mbele kwenye stage mpaka barabarani tu afanye mazoezi. Yaani it means hii dawa imemsaidia sana. Yaani imemsaidia sana.
Sawa. Basi asante sana, mmemsikia mdogo wake Jennifer ambaye amekuwa naye tangu anaanza kuumwa mpaka sasa hivi alipo. Kwa hiyo na imani yake ameona akimleta ataweza kuendelea kupata msaada. Basi sisi tunawashukuru sana, muendelee kutufuatilia, muendelee kuwa nasi, muendelee kutusupport kila ambacho tunachokifanya, na tuzidi kumwombea na kumweka dada Jennifer katika maombi yetu, na tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia. Basi niwashukuru sana na niwatakie majukumu mema. Asante sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.